The SoP TV, Healing Lives.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ilikuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tumerudi tena, na kwa wale ambao wamechelewa kufika, ila wanasema chelewa chelewa, ili mradi umefika ni sawa. Tunazungumzia hii mada kwa kiwango kikubwa, jinsi ya kufanya ama kupanga masuala ya fedha pale nyumbani ili kusiwe na migogoro. Manake imesemekana pia pesa inachangia wanandoa kugombana na familia kuvunjika. Utapata mke analaumu mume kwamba haelewi pesa yake anapeleka wapi. Haya, mume naye analaumu mke kwamba yeye anafanya kazi lakini hata hanunui hata chumvi ndani ya nyumba. Reverend, tuanze na kauli kama hiyo, manake nishaisikia sehemu mke bwana akimwambia mkewe kwamba wewe hata wafanya kazi na kwa hii nyumba ununui hata chumvi. Kauli kama ile ambayo ikitolewa, Reverend, yule mke anafanya sawa
Ni mke analaumiwa.
kwamba anunui hata chumvi na anafanya kazi kweli,
Sasa anayemlaumu ashaketi wakifanya plan ya pesa zao, kwa sababu inataka planning. Tulisema pesa iletwe kwa meza, tufanye planning na tuingize kama ni pesa ya chumvi ya kila kitu. Sasa kama ulimwacha pesa zake atumie kiholela holela, ama hutaki kujua pesa zake, ndio pale nikwambia pana shida ya mume akisema mimi sitaki kujua pesa ya mke wangu anafanyia nini, mimi bora tu ngoja bora tu mimi na mambo yangu ya nyumba nayasimamia kila kitu, sitaki kujua.
lakini si yeye ajiongeze, si yeye ajiongeze alete.
Hapo ndio panaingia shida, kwa sababu kuna siku utalemewa. Sasa ukilemewa, ndio hapo umefika mahali ulikuwa unasimamia all the bills, lakini sasa chumvi imekulemea na amekwambia lete pesa ya chumvi, nasema wewe hata huwezi nunua chumvi, na si huko nyuma umekuwa ukifanya na ulimuonyesha you can do anything,
Okay. Does it mean, Reverend, kama mimi kama mwanaume nikikuwa reluctant na kufuatizia pesa ya mke wangu, mimi ndo nimemharibu?
Una fail, ndio umemharibu, kwa sababu ulipomuoa ulimuoa msichana ujitengenezee mke, including mambo ya finance, aelewe mambo ya kutumia pesa kama anafanya kazi, umweleze na mapema hajue ya kwamba pesa zikipatikana tunataka tusifanyie budget hiyo, imuingie na mapema, kama vile ulimweleza ukija saa 12 tupatane kwa nyumba, si alishika.
Alright. Okay.
Sasa kama ni kitu kingine kinahusu pesa, mueleze unafanya kazi, tunataka hii pesa yetu. Usimwambie pesa yako, tunataka hii pesa yetu yangu na yako tuifanyie budget, ili tuone vile tunaweza invest na tuone vile tunaweza kusave na tuone vile tunaweza kuspend.
Ndio, bila shaka. Reverend, kuna mke ambaye anaweza ingia kwenye ndoa akiwa na roho nzuri kama hiyo unaoizungumza. Mimi naita roho nzuri, maana sio wengi nao wanayo, ya kwamba ningependa tukae chini na mke na mume wangu tupange, tujadiliane, tuweke pesa vizuri, lakini kadri ya jinsi ambavyo anasonga unapata anakwambia, anasema kwamba mimi huyu mume wangu kwa kiwango kikubwa hata hizi pesa tunapangia, saa zingine anatumia pesa vibaya, kwa hiyo hata nimefikia mahali ambapo pia mimi zangu acha nijiekee. Ndoa kama ile tunaweza itibu?
Ndoa kama ile inaweza tibiwa huyu mume akijirekebisha, kwa sababu kama kuna mtu kwa boma ama kwa ndoa huwa yuko sensitive na hataki aibu, ni mke, kwa sababu yeye ndio yuko pale all through.
Ndio. Okay.
Kwa mfano kama kuna mtu anakuja kudai rent, si atakuta mke.
Ndio.
Kama kuna watu wanakuja kukata stima, si watakuta mke. Kama kuna watu wanakuja kukata moto, si watakuta mke.
Ndio.
Kama kuna watu wanadai huyo bwana, watakuta mke. Kwa hivyo mke hataki aibu kabisa. So huyu mwanaume ambaye pesa akipewa asiko secure, anasukumia yule mke majukumu ambayo si yake. Kwa hivyo ni ajirekebishe, hajue vile anaweza kumanage na kuhandle zile pesa zao, ili kila pesa iende mahali inatakiwa iende.
Bila shaka.
Hapo ataaminiwa na pesa. Lakini kama yeye mwenyewe akisipata anapeleka kwa mambo yake, Na si mambo wamekubaliana, hata aminiwa na pesa, hapo ndio mgogoro unaanza kuingia.
Bila shaka. Naam. Vizuri sana Reverend. Naam, ikiwa mmoja amepata, tulikuwa tushapitia hiyo, samahani. Ni ushauri upi utampa mume au mke anapogundulika kwamba ana madeni ya siri na anatumia pesa kisiri bila kumshirikisha mwenza wake?
Sasa hii majira haya ama nyakati tunakaa ndio shida kubwa, na ndio shida kubwa kwa sababu siku moja niliona mzee mmoja amekuja kanisani miaka ya nyuma, na akaniambia yule mwanamke anaenda kwao sasa hivi.
Ndio.
Nikamuuliza kuna nini? Anasema nimefika kwa nyumba nikapata kitanda peke yake. Kumeingia waizi? Hapana, watu wa madeni.
Okay.
Kumbe aliingia chama kisiri na akashindwa kuservice loan, na ile loan aliyopewa mume hakuiona na hajui mke kama anacheza chama kisiri. Hii ni shida tuko nayo mpaka na wale wameokoka. Kuna watu wako kwenye vyama vya fedha na wanacheza juu kwa juu, mume hajui.
Reverend.
Yes.
Sasa vyama vya wanawake, Reverend, huku nje ni vingi sana. Wewe kama mume wa nyumba, Reverend, kidogo nitakukosoa hapo.
Aha.
Siwezi anza kufuatizia vyama vya mama vyote.
Nakwambia hivi, ikiwa utaki upate shida, ni ujue mkeo kile anafanya na ile fedha, na akienda ameenda wapi, kwa sababu yuko chini ya mamlaka yako na wewe unawajibika. Hata kama si wewe utatoa kule, unawajibika. Maana kukiletwa shida kule, watakuja kwako nyumbani.
Okay.
Yeah, watakuja. Akienda akikopa vitu kule, zikiwa zinadaiwa, si watajua hata kama amejificha. Si kuna landmark ya address mahali huko, watajua, atafuatilia simu yake, mwisho anasikia hodi, ambao atamtaka fulani ni mkeo, ana nini?
Ndio.
Ambao anadaiwa 200,000. Vile ilichukuliwa wapi? Kwa certain microfinance ama chama cha wanawake kiko hivi, na hiyo pesa ndio tunataka.
Ndio.
Na aliweka guarantee yake ama security yake, aliweka TV mbili hapa na fridge, na wewe hujui, na unasema hutaki kufuatilia mambo ya wanawake.
Okay.
Sasa hiyo utaihandle namna gani? Kwa hivyo ni ujue kile anafanya.
Nilikuwa naja hapo Reverend, in such a case tufanye vipi?
Ehe.
Washabisha mlango.
Sasa washabisha mlango na unadaiwa, njia ya kuitatua ni wewe sasa itakuangukia. Mkubaliane vile utawalipa na usimamishe mke wako kuendeleza na hizo vyama.
Okay.
Yes. Kama utaki television iende, utaki vitanda viende, utaki wardrobe iende, si wewe utajitoa sasa uanze kulipa. Sasa pale ndio zile pesa zenu zitakuwa redirected, ambazo zilikuwa zifanye kazi fulani, utapata zinafanya kitu fulani ambacho hukutarajia. Ndio vile wameachwa wanawake wengi wa nje, wako na vyama, wengine wako na merry go round, wengine wana table banking, na wewe hujui kile kinaendelea.
Bila shaka. Ndio.
Ni vizuri huo unajua.
Ndio. Ni vizuri kujua.
Yes.
Lakini kufuatizia it doesn't mean kwamba haumtrust.
Kule kufuatilia haimaanishi umwamini, ni kutaka kujua, kwa sababu kwingine utamsaidia ile chama anayofanya ina faida gani. Mimi nikwambie, kuna watu leo maisha yao imerudishwa chini na hizo vyama. Tangu aanze kucheza chama anaweza kuwa na miaka 5, miaka 10 na hakuna faida. Ukija wanapata hiyo pesa wanacheza, hakuna kitu kimemsaidia, ni kutumika tu na kukimbia tu. Lakini sisemi zote hazisaidii, kuna zile ambazo zinasaidia, unaiona faida yake.
Bila shaka.
So kufuatizia ni kuzuri, kwa sababu pia con men na con women wako, asija akatoka kule akilia amekuwa conned. Kwa hivyo ni vizuri, unajua tunapoongea kuhusu uwajibike fedha na uwajibike kwa nyumba yako, ni kila kitu kinaendelea ujue.
Naam.
Yes.
Bila shaka.
Yeah.
Lazima mwanaume uweze kufahamu yote ambayo yanafanyika, ndivyo anavyosema Reverend. Tunachukua maswali hapa Reverend. Naam. Ni vyema kufundisha watoto jinsi ya utumizi wa pesa nyumbani, nyinyi kama wanandoa?
Ni vyema. Njia ya kufundisha pesa watoto matumizi, wao wanaona. Nilisema you set an example, una set pace ya kuoneka vile pesa inatumika.
Ndio.
Wakiona wewe kwa mfano ni baba na kila kitu kinahitajika kwa nyumba, ukiitishwa pesa unanunua bila kulalamika.
Okay.
Kama ni vitu vimeisha kwa nyumba, wakiona unaleta, yaani kwa nyumba supply iko sawa, na kama ni school fees zao zimelipwa. Unawafundisha matumizi ya pesa, kwa sababu ni makosa mtoto akifukuzwa na wewe uje umwambie kwenda huko sina pesa.
Ndio.
Akisharudishwa kutoka shule, amekuja akiamini baba atalipa.
Naam.
Kwa hivyo na wewe tafuta mbinu ya kuongea. Sasa unamfundisha jinsi ya kutumia fedha, na wataona wewe yale mambo umeyapa kiupaumbele, kama ni elimu, kama ni kulipa nyumba, hawajaiona kwako kukifungwa mlango na landlord, na wanaona wanaishi, hawajaiona stima imekatwa na imekaa mwezi mzima, hawajaikosa maji, hawajaikosa chakula, zile basic needs zote wanazo. Hiyo ni njia moja unawafundisha.
Ndio.
Yes, na hawajai kukuona na uraibu wowote wa kuharibu pesa. Sasa unawafundisha, na ndio hilo unawafundisha with the positive understanding.
Bila shaka.
Yes, jambo nzuri kabisa kutumia na kuegeza.
Kwa hiyo ni jambo zuri pia unafundisha kutumia mifano yako.
Kama una wale wanafanya kazi, unawafundisha, unawaambia ni vizuri ufungue account, ile pesa yako usikule yote, ingine weka pale, huwa kunatokea jambo la dharura, unaweza ukasaidika.
Bila shaka. Naam. Hii hali ya kutaka kujua pesa ngapi niko nazo, that's control. You don't want you that's control you want. That's control you want, si kusaidiana. Ego, yani mtu akiulizia unataka uko na pesa ngapi, yani unapata pesa ngapi, msikilizaji anasema kwamba hiyo ni ego na ni kwamba hiyo ni unataka kunicontrol bali si kunisaidia. Unakubaliana naye?
Ah, sikubaliani nayo.
Ndio.
Kwa nini ukiulizwa una pesa ngapi, kwa nini usiseme ni pesa ngapi? Una shida gani? Maana pale tuliongea tunasema una shida gani kuuliziwa mambo yako kama baba wa nyumba?
Lakini unataka kunicontrol, kwa nini uniulize swali kama hilo?
Hata si kucontrol, maana haja kuambia nipe zile pesa uko nazo.
Okay.
Akikwambia nipe zile pesa uko nazo nikuwekee, sasa hiyo ni tofauti na kujua una pesa ngapi. Pengine pana idea ako nayo, anaweza kuwa akaileta, sasa anaweza kukuuliza una pesa ngapi. Ukimwambia nina 100,000, umeipangia kitu fulani, hiyo si ego.
Ndio.
Hiyo ni kutaka kuelewa, na ni vizuri hata mke ajue position financially ya nyumba yake.
Bila shaka.
Yes.
Lakini Reverend, wakati mke anakuuliza kwamba hii pesa yako umeifanyia nini, anataka ile accountability uije nayo mbele ujieleze. Tulisema hii pesa tunawekeza hapa, hukuwekeza ukaenda ukaifanyia vitu kadhaa. Ameanza kuuliza maswali pale. Don't you think she's trying to control your finances as a man, na nafasi yako kama mume iko wapi?
Mtu yeyote ukisikia akiambiwa hii pesa yako imefanya nini, haijaonekana kile imefanya. Kile imefanya kikionekana, hakuna mtu atauliza.
Okay.
Hata wengi unasikia kule kule wanaulizwa maswali hayo, ni kwamba hata kama ni mke, ni kwamba amefanya, amepata 30,000 ama 50,000, na hiyo pesa wewe umeiona ukaona amechukua 20 akalipa school fees, umeona amechukua 10 akaservice loan fulani ako nayo, umeona amechukua zingine 10, kulikuwa na shughuli fulani zilikuwa zinahitajika, hata wewe ungesimama kama mwanaume ufanye, ametumia. Sasa hiyo inakupatia picha, utamuuliza hii pesa yako imefanya nini.
Ndio.
Lakini kama hii yako wewe mume umekuja nayo 50,000, jana ulikuwa nayo, nyumba haijalipwa, mwenye nyumba anadai, watoto school fees haijalipwa, bado unadaiwa, stima inakatwa, maji, hatuna chakula.
Ndio.
Hapo ndio utaulizwa hii pesa yako inafanya nini? Si control.
Ndio.
Anataka aelewe how did you manage your money?
Bila shaka.
Yeah.
Reverend, ni kweli kwamba ukimpa mkeo nafasi kubwa ya kumanage pesa pale kwenye nyumba utapiga hatua za kifedha kama mwanaume as compared na ukizimanage wewe mwenyewe? Hiyo ni watu wanasema hivyo nje.
Kwa sababu mke ukisikia anasema sina pesa, huwa hana kabisa. Si kwamba hana kabisa, ana some. Mwanaume akisema sina pesa huwa hana kabisa, zimeisha.
Ni
Mwanamke ni mzuri kumanage kama zisipenda.
Anaweza pia akakuwekea pesa na zikawa intact. Unaweza mpatia 20,000 ukamwambia hizi weka, siku fulani kikuitisha utanipa, na akaweka, na ukija ukistaka siku ile ukapewa.
Na utazipata.
Wale waaminifu ni wazuri sana. Nina watu marafiki zangu ambao wana makampuni yao na accountants wao ni wake zao, ama wale watu wanakuja kufanya editing mwisho wa mwaka ama mwisho wa mwezi, mke anakuja anapewa vitabu vyote, anaketi nazo kwa sababu amesomea account, anafanya editing yote, anaonyesha mume pale wanaenda vizuri, pale wanaenda vibaya, ana balance kila kitu. Wako wazuri sana.
Okay.
Kwa hivyo yule uko naye kama sio spender, mwamini sana na pesa. Ukimwambia niweke hii, itawekwa.
Haikui kwamba umekaliwa
Umekaliwa na nani? Unajua hii lugha ya kukaliwa ndio watu ambao si umempenda na umemwamini.
na huyo mke.
Mambo ya kukaliwa kuko wapi hapo?
Reverend, kuna kukaliwa huku. Mbona unakataa kwamba hakuna kukaliwa?
Sasa wewe nikuulize, kukaliwa, ukiambiwa leo divine mwanamke aliyekalia mume, mume aliyekaliwa, characteristics zake ni zipi?
Hafanyi maamuzi peke yake.
Afanye maamuzi peke yake, si kukaliwa. Hiyo ni responsibility ya jamii, kwa sababu they make decision pamoja.
Reverend,
Maamuzi yako unataka kufanya peke yako ni yapi? Kwa nyumba, kama nyumba ni yenu.
kama mimi ndo mzee wa boma pale, my word is final.
Ni sawa, hatukatai. Hatukatai.
Lakini kama nashirikisha mke kwa kila kitu ni sawa na kusema kwamba
Kushirikisha mke kwa kila kitu ni ajue kile unafanya na kile unakusudia kufanya. Hiyo mna beauty consensus. Mimi nimepata pesa hii na nimeona mwezi huu sijalemewa sana, kwa hivyo nilikuwa nafikiria ile mahari iliyobakia 10,000 naenda nitoe 5. Umemuuzisha, si kwamba umekaliwa.
Reverend, kwa mfano mzee mwenzako aje akwambie, Reverend, niko na shida hapa na pale, ningependa unisaidie na kiasi fulani ya pesa, tuseme kama 20,000, nitatue tatizo langu kisha nitakuregeshea. Umpatie kauli kama ngoja kwanza niende nikashauriane, si kukaliwa huko.
Sikukaliwa kwa sababu kesho akataa kukulipa na muonekane mwapelekana kotini. Kule kuuzisha mke, maana kuna watu wamekuja kugundua shida ikiingia. Wakati waliongea wakakubaliana, walikubaliana kisiri, akamkopesha.
Okay.
Hakuna mtu alijua, hata wacha hao wa jamii, hata vijana hivi hivi ninavyoongea, kuna vijana wengi wa kike na wa kiume wanalia kwa sababu alichukua pesa zao kwa siri wakakopesha marafiki, kwa sababu aliona yule mtu hawezi akakosa kumlipa, kwa hivyo akakopesha. Sasa ikija shida, wengine huja kulia kwetu wakati kumeingia shida, wakati anachukua kumkopesha kuuliza ushauri.
Ndio.
Sasa vile unamwambia ngoja nishauriane, unaweza kumwambia ngoja nitakujibu, kuja mwambia naenda kushauriana na mke wangu, maana hapo ndio atakuona kana kwamba umekaliwa. Lakini ukimwambia ngoja nipe siku 2 nitakujibu,
Okay.
ama nipe siku 2 nikafanye mahesabu yangu, yakiingiliana, hapo natumia hekima, yakiingiliana nitakwambia, yasipoingiliana nitakwambia.
Bila shaka. Ndio. Bila shaka.
Kwa hivyo unaenda unaambia mke wako fulani na fulani anataka ile pesa yetu ya jamii, ile pesa yetu tuchukue 50,000 tumpe, unaonaje?
Mm-hmm.
Anaweza kukwambia hapo nataka kuchukua 50,000, pana kitu fulani ambacho kinahitaji pesa, na ukichukua 50 ama yule mtu kulingana na historia tunayojua halipi, hata saa fulani alichukua na hakurudisha, hapo nasaidiwa.
Bila shaka.
Lakini sasa ukimpa kisiri ati kwa sababu ni mume hutaki kukaliwa, hujakaliwa.
Reverend, kama pengine unajua, tuseme kama unajua karakta ya mkeo, manake ni wako, unamjua, unamuelewa.
Aha.
Akisema la, amemaanisha ni la. Na wewe uende uambie yule ambaye ametaka ule usaidizi, umwambie haiwezekani. Si na sawa na kusema kwamba unasikiliza mke sana.
Yule mke amekataa na anaweza kuwa amekusaidia sana. Kule kusema la, anaweza kuwa amekuponya na shida nyingi. Je, ukipeana na usilipwe?
Okay.
Na maana hapo tuangalie. Unajua, usiangalie ule urafiki wako na yule mtu na yale maneno yake mazuri. Angalia pia disadvantage. Je, umepeana ni kweli? Maana hukutaka kukaliwa na uliona yule mke unamuelewa, eh? Sasa siende sikunywe maji. Ukimfuata akwambie.
Ama aanze kukusomea na ni pesa zako.
Bila shaka.
Sasa itakuwaje? Maana hivi tunapoongea kuna watu walikopesha wengine pesa, na hiyo pesa ni nyingi na imekunywa maji, na akimfuata anaona alipwi.
Bila shaka. Naam. Hivi majuzi Reverend, kumekuwa na mjadala wa kuhusiana na masuala ya kuandika will wakati tuseme mtu ameaga, akiwa katika nafasi yake pale, kama ni mzee anaita lawyer, wanaandika will. Kwenye masuala ya kugawanya fedha nyumbani pale, kama wewe mzee, yafaa iwe vipi? Kabla sijaanza kukurushia maswali yangu moja baada nyingine. Kwanza ninayo mengi sana pale.
Maana unayo. Sasa hii mambo ya kuandika will. Will inaandikwa sana sana na wale watu wataki kuanya mali yao wakiona kwa macho. Lakini kama wewe uko on the safe side na unaweza ukawagawanyia wakati unatembea, haina haja ya will. Kwa sababu kama nina watoto wangu wanne na nina mashamba fulani, sasa nikiongea nimwambie wewe shamba yako ni ile iko mahali fulani, yako ni ile iko mahali fulani, yako ni ile iko mahali fulani, haina haja ya will.
Ndio. Okay.
Ikiwa nina pesa na niwaambie, niwaite, niwaketishe, niwaambie pesa niko nazo, wewe nakutolea pesa fulani nakupa, wewe zako nakuwekea hizi na kuwekea hizi, ama umewasaidia kila mtu ana akaunti yake na umemwekea kiwango chake, utaandika will ya nini? Wale ambao wanaandika will mara nyingi huwa bado wana mali na ingine wameificha na wako suspicious.
Okay.
Yes, hao ndio huwa wanaandika will. Kitu kitafuatwa ukiwa umeondoka. Lakini kitu kile kizuri ni wakati ule wewe uko macho unawagawanyia hivi na hivi.
Kwenye kule kugawanya, Reverend, pana bibi hapa ambaye ni mke, pengine tuseme umesema inajulikana huko nje wanaume tunatangulia, japo umeniambia kutangulii leo wala kesho, na hatuombi hivyo. Kuna mke, kuna watoto, kunafaa kuwe na balance katika kugawanya.
Yes. Yes. Kunapaswa kuwe na balance, kwa sababu usipoweka balance utaacha shida. Tumesema hatuombi utangulie, lakini ukitangulia utaacha shida.
Reverend, unajua wanaume wengi huwa pengine hawaamini wale wake.
Sasa hiyo ndio nimesema ndio shida.
Fadhali amini mtoto na mali yake, ile ni damu yangu.
Kwa nini umeoa mtu? Kwa nini umeoa mtu unamwamini? Huyo ambaye unasema ni damu yako ametoka kwa yule. Kwa hivyo hata ile ni damu yako, ametoka kwa yule mke.
Huyu akienda na watu wa kwao wachukue mali zangu.
Hakuna njia watu wa kwao wanaweza chukua mali yako, watachukuaje? Wewe hivi mali yako inaweza fuatwa na wakwe wakaja kuchukua?
Kama nimeondoka waseme
Kivipi? Kivipi?
msichana wetu acha tumsaidie kucontrol ile mali
Watu wa kwenu, watu wa kwao.
wa kwao.
Kivipi? Wataingilia wapi? Kwani hamna mipangilio? Kwani wewe una watu wa kwenu?
Reverend, mbona wasema ni kama havifanyiki?
Ngoja, kwani wewe una watu wa kwenu?
Wako
Sasa hao wa kwenu nao watafanya nini?
akiwa na visingiti kwa watu wa kwetu wasifikie.
Nani ambaye hana visingiti? Wewe una visingiti na yeye hana. Ile usiamini, usiseme mke simwamini. Ukiishi na mtu lazima umwamini. Mwamini tu, hata kama unajua ana udhaifu fulani. Mwamini ndiye mkeo na ndiye mnaishi na yeye na ndiye umepata watoto naye. Mwamini.
Reverend, wakati nafikiri umeangalia pia kwenye taarifa za habari utapata haswa wale watu wetu wakubwa wakubwa wakifariki, hizi vitu zinaandikwa, utapata share ya mama ni ndogo sana pale. Kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua mara nyingi tunaweza kudhani na ile uwe inasomwa pale mnaonekana wote, sio ile mnajua. Sio ile mnajua.
Okay.
Naweza kuambia huyu mtu ameacha milioni 5, lakini ukiona mmetangaziwa milioni 5, ujue mali nyingi ile iko underground ni nyingi sana ambayo hamuijui, na yule mke anajua.
Yeah.
Kama yule bwana alikuwa open, ile inatangazwa formality tu ya kwamba huyu mtu, kwani mara nyingi hata nikuulize, wacha pale watu wanaingia kung'ang'ania. Kuna siku umewahi sikia mtu anazikwa na wanatangaza mali ile ameacha kwa mazishi? Umesikia popote?
Ah.
Ha? Ile sasa ni kitu inaletwa tu wakianza vita na conflict. Inaletwa tu kitu ya kufumba watu macho. Huyu mtu alikuwa na milioni 5, ndizo watoto wanang'ang'ania. Lakini mali ile haisemwi. Mali ya mtu akiondoka haisemwi.
Reverend, nataka nikupatie taswira moja wapo. Mimi nakupatia vitu hai ambavyo viko huku nje.
Nipe.
Wakati ambapo tuseme mzee ameaga na ameandika pale kwamba nilikuwa na kijana niliyepata nje na nataka mumpatie mali kiasi hiki, na unapata ile familia inabana, ni sawa vile?
Ni sawa.
Reverend,
Ngoja nikusaidie. Ni sawa kama ulimpata nje na ni mwanao, mlete on the board ajulikane.
Ningemleta ingekuwa shida zaidi.
Sasa lete ndio kuwe shida, ndio mtatue shida kabla uache shida ukiondoka. Mlete.
Mimi sijawacha shida. Mimi nimesema tu kwamba hizi laki zangu kadhaa mpatieni yule.
Umeacha shida. Nani unatangaza yule? Na sisi hatumjui, wamjua wewe. Tutakataa. Hata mimi nitakataa.
Lakini nimeandika mimi ile wili.
Umeandika, lakini ukisema kwa mfano ni babangu ameandika na akasema katika hii will Safari apewe ploti iko mahali fulani na ploti iko mahali fulani, nimepatia Nzija Thropas. Na sisi kwa familia yetu hatuna Nzija Thropas. Sasa tutakubaliana, hata Nzija Thropas akitokea tuambie hatukujui. Hatukujui.
Lakini mwenye kuandika anamjua hiyo.
Sasa huyu anamjua,
It's none of your business. Nyinyi ni mupatie.
Unajua kama none of our business angeandika will. Ukiandika will na umeacha ni business ya wale umeacha. It's their business now.
Reverend, nishakuona.
Umenionea wapi?
Kwa hiyo inapaswa ajitokeze moja kwa moja.
Mlete, mlete Mlete umwongeze Kwa watoto wako, awe ni mmoja wa familia.
mchana. kila mtu akiwepo. Ndio.
Asitokezee tu ukiwa umeenda. Hata wale utokezea mtu akienda huwa anafanya makosa. Wajitokezea akiwa hai.
Bila shaka.
Waende waseme mimi ni mke wa huyu. Sasa unaongea mtu akiwa kwenye jeneza hawezi jitetea. Wewe unafanya kutoka na pengine ulikuwa ni side chick wake, umefanya kupata mtoto huko kando. Unakuja anateta anasema huyu ni bwanangu.
Okay.
Yes.
Swali la mwisho hapa katika swala la uwazi, Pastor, je, kama mume wangu ametoa pesa ya matumizi ya nyumbani, inanipasa kurudisha chenji inayobaki au hiyo ni posho yangu?
Kama mlikubaliana budget na kwa mfano ile pesa imebaki, kwa sababu nafikiri mkishafanya budget hamuna surplus. Ile surplus anaita change, pengine ni ile surplus ambayo katika 1000 kutabaki 500 ni ya stima. Rudisha change kama ina makubaliano. Kama hakuna makubaliano ya kurudisha change, weka ni pesa yenu. Siku kutatokea emergency itawasaidia.
Bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo kama ina makubaliano regesha, kama haina wewe weka.
Kama ina makubaliano regesha, kama ina makubaliano wewe regesha. Hata unaweza kuwa ile vitu mmeandika, mkienda kununua kule unapata havijaongezeka bei ama ziko chini zaidi, zimeenda chini. Ile ambayo umepata iko juu ama imebaki, we weka, egeza, ni pesa yenu.
Ndio. Bila shaka. Naam. Na pengine Reverend, sasa kwenye hilo hilo swala la kwenda dukani, utapata kuna wale wanaume wako sijui niseme wako na ukoloni, ataambia mke wako, haya, umeenda supermarket, lete hiyo karatasi nzima hapa, manake imeandikwa kitu fulani bei yake. Ni sawa mume kufanya hivyo ama?
Mimi hata si support hiyo kulingana na mimi.
Okay.
Unajua tukianza nilisema what works in your family ikusaidie, lakini tunajaribu kusaidiana kule ambako kuna loophole tuzifunike.
Ndio.
Ile ya kuwa tumeketi hapa tumeandika, unaenda unaleta kitu fulani fulani, na hizo vitu vyote umeenda ukanunua ukaleta, ina haja gani nifuatie chumvi ilikuwa shilingi 3, tuliandika 5, hizi 2 ziko wapi?
Okay.
Hiyo si sawa.
Kwa mwanaume ni upotezee ile.
Iliyo sawa. Haujapoteza kwa sababu kile mumekuwa mwataka mununue mumenunua, na ile pesa mlikuwa mmebajetia ni 10,000, 10,000 imeleta hizo vitu vya nyumba, na hizo vitu ndizo mmeona kwa mwezi mzima mtatumia. Kwa hivyo hata kama ameenda akanunua kwa 8,000, using'ang'ane na hizo 2,000 utake kujua. Wacha hiyo pesa iwekwe hapo for surprise, for a case of emergency.
Bila shaka.
Nilikwambia wamama ni wazuri, ile kibaki anaweka, lakini mwanaume kibaki ataikula, Ataikula.
Ataikula. Kwa dakika moja Reverend, tunapomalizia, nataka uzungumze na familia ambayo pengine iko na migogoro ya kifedha pale na wangetaka kuanza upya na amani iweze kurudi na pesa zitumike vizuri, wawekeze kwa siku zao za usoni, utawaambia nini?
Kitu kile nataka kusema ni kwamba murudi mketi, muone pesa yenu ile mnapata, the total income, alafu mjue vile mnaweza mkaipangilia, muangalie zile vitu ambavyo ni vya muhimu kiupaumbele, msiweke zile, na muhakikishe mnaenda kulingana na ile budget yenu. Na kitu kimoja, live within your budget. Usiige maisha ya mtu mwingine, usione vitu vingine kule ukakimbilia ukanunua. Tumia ile bajeti uko nayo, na mkienda kwa hiyo budget vile mmeipangilia na pesa yenu ile iko, utaona inawasustain katika maisha yenu ya ndoa.
Bila shaka. Asante sana Reverend.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kusaidika na wasia wake Reverend Elijah Savali ambao unampata hapa kwenye mjadala wetu ya masuala yanayofungamana na yale yanafanyika kwenye familia. Huwa tunazungumzia hayo ili uweze kusaidika kwa njia moja au nyingine, na tunafurahi umeweza kututazama kuanzia tulipoanzia na hadi sasa tunatamatisha. Ila kutamatisha kwetu hapa hakumaanishi kwamba usiendelee kuzungumza nasi. Unaweza tuma tu maswali yako na tutakuwa tunamjuza na tutakuwa tunampatia pia aweze kuyajibu na tutakuwa tunakujibu pia pale pale ambapo umeweza kuyatuma. Ila kutoka kwangu, ila sina la ziada kusema asante sana tu kwa wewe kuketi na kututazama, na wale ambao wameshiriki katika kupeperushwa kwa kipindi hiki pia tunasema asanteni sana. Tufanye hivi tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Shadrack Ogega, kwa heri.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena sana. Jina langu ni Shadrack Ogega na tunakukujia moja kwa moja kutoka hapa The SoP TV, ikiwa ni siku njema ambayo Mungu ameweza kuifanya na tumeweza kupatana tena hapa kujadili mambo yanayohusiana na yale yanafanyika katika familia. Kipindi kama kawaida tunakiita Healing Families, na lengo letu kuu hapa ni kuhakikisha kwamba tunakupatia tiba kwa yale ambayo unapitia kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Mambo ni mengi, muda ndo mchache, lakini lazima tuyazungumzie ili uweze kusaidika kwa njia moja au nyingine. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, ungane nasi kwa masaa haya ambayo tutakuweza kuwa nayo kujadili mada ambayo tuko nayo siku ya leo. Nataka usikie hivi, miongoni mwa mambo ambayo yanachangia wa migogoro katika ndoa, migogoro katika familia, pesa au fedha, jinsi ya kutumia na kupanga fedha baina ya wanandoa inapaswa kuweza kuwa vipi. Na mada ya siku ya leo tunazungumzia ndoa na fedha, namna wanandoa wanavyoweza kupanga na kutumia pesa vizuri au fedha. Mungu amewajalia pesa pale nyumbani, mutahakikisha vipi kipato chenu hakiwatenganishi, kipato chenu hakifanyi mnapigiana kelele na kurushiana maneno. Ndiyo mada ambayo tutaweza kuwa nayo hapa ndani ya studio kwa usaidizi wa mgeni wangu ambaye si mwingine bali ni Reverend Elijah Savali. Karibu sana mtumishi.
Nashukuru.
Nafurahi kukuona.
Na mimi pia.
Bila shaka.
Yes.
Nafikiri ni wiki nyingine tuko wawili.
Tuko hapa hapa tu. Neema inatosha.
Naam.
Yeah.
Bila shaka. Na tuliweza kupata mada hii kutokana na mazungumzo ambayo tulikuwa nao wiki iliyopita.
Ndio.
Kwamba tuliambiana mambo ambayo yanafanya shida inatokea kwa nyumba ni matumizi ya fedha na jinsi ambavyo fedha inapatikana kupangwa pale kwenye nyumba. Kwa mtazamo wako, kwa ile miaka ambayo umekaa kwenye ndoa, mtumishi, nikianza na wewe, utupatie first hand experience, maanake umekuwa hapo kwa zaidi ya miaka 25 uliniambia. Bila shaka.
Zaidi ya 25.
Zaidi ya 25. Si miaka kidogo hiyo. Ni kweli kwamba fedha inachangia tatizo nyumbani?
Fedha inaweza ikachangia kuleta shida katika ndoa. Fedha inaweza ikachangia kuleta umoja katika ndoa. Inategemea vile ile fedha yenu mnaipata na vile matumizi yenu mnayaweka. Ni kitu gani mnaweka kiwe kiupaumbele katika matumizi ya fedha yenu, na jinsi gani mko wazi mmoja na mwingine kuhusiana kile huyu amepata na kile nimepata, na vile tunazileta pamoja na vile tunazipangilia kwa pamoja. Hiyo inaweza ikaleta uwiano mzuri katika ndoa. Sasa mimi kwa ule muda nimekaa, hatujaikosania fedha.
Hatujawahi vutana kwa sababu ya fedha.
Pastor, miaka ni 25, hawezi niambia siku moja hamjapigana kelele kuhusiana na masuala ya fedha pale nyumbani. Pastor, are you being honest?
Mimi nakwambia hata si miaka 25 kutoka 99 mpaka leo, sasa kwa 27 hivi.
Okay. Ndio.
Hatujawahi pigana kelele, kwa sababu kitu kimoja kinachokusaidia ni kusielewa fedha, kwa sababu uelewe ndoa ni ya muhimu sana kuliko fedha. Hizi fedha ni vitu vinakuja kuwasaidia kuendeleza maisha ya ndoa.
Ndoa ni muhimu.
Ndoa ni muhimu sana kuliko fedha. Fedha zinakuwa ni za kuwasaidia kuiendeleza ndoa.
Mtumishi, kuna ndoa bila fedha?
Sijasema ndoa bila fedha, nasema ndoa ndio key. Fedha ni jambo la pili, kwa sababu hukupenda fedha, ulipenda mtu.
Ndio.
Kile wewe ulikosa na nilikosa kwetu ni mke, na sikufuata fedha, nilifuata mwanadamu.
Bila shaka.
Kwa hivyo zile fedha zisiwe ndio sababu ya kutenganisha sisi tuliopendana.
Ndio.
Sasa pale ndio panaingia akili ya kwamba lazima uelewe fedha na lazima uelewe kuzitumia fedha kwa njia inayostahili.
Bila shaka.
Hapo ndio kutakuwa hakuna mvutano wa fedha.
Ndio. Nikikusikiliza Pastor, ni sawa na kuniambia kwamba kuna ukarabati ambao unatakana uwe nayo, kama wewe ni baba ama mama pale kwenye nyumba, ya jinsi ambavyo mnaweza kumanage ile pesa isilete shida.
Inatakikana hivyo.
Ndio.
Lazima kuwe na njia, kuwe na mbinu ya vile pesa zinapatikana na vile pesa zinatumika na jinsi fedha zenu mnaweza mkasiegeza ama mkasave for the future use. Hiyo inatakikana sana katika jamii. Hapo ndio panatakikana pawe na uwazi wa kila kitu, pasiwe na mtu aliye na siri upande huu na upande ule, lakini pawe na openness ya kwamba pesa yetu ni kiasi hiki, mahitaji yetu ni haya, na matumizi yetu tunalenga hapa.
Bila shaka.
Jambo hili linaweza ni la dharura, jambo hili linaweza likangojea, jambo hili tunaweza tukalizungumzia. Munaangalia fedha ikipatikana ni nini cha muhimu kwanza kiupaumbele, kwa sababu wakati ule umepokea pesa, kulingana na wale ambao wanaongea kuhusu fedha accounting, kuna fedha wanasiita earmarked. Wakati umepokea pesa kama ni 50,000 mumepokea kama jamii, uelewe hizi pesa zote si zenu, ni zenu in quotes, lakini real sense hizi pesa zote si zenu. Kuna pesa ambazo ziko earmarked, pesa ambazo zinaenda kulipa rent huwa si pesa yako. Pesa ambayo inaenda kutolewa kuwa dhabihu si pesa yako. Pesa ambayo inaenda kusimamia school fees, inaenda kusimamia bills, si pesa yako. Kwa hivyo lazima uelewe, ukizipata lump sum, ujue kuna zingine ziko hapo ndani na si zako.
Bila shaka.
Sasa zile si zako, ujue vile utazitoa, maana usipotoa zile si zako, ukisifanya ni zako, utapatwa na shida baadaye.
Naam.
Yeah.
Shida Pastor, shida hukuwa wapi wakati ambapo wanandoa Mungu amewajalia pesa wote wawili, lakini unapata wanagombania masuala ya pesa, kwamba vitu havisongi pale nyumbani? Tukianza mazungumzo kuhusiana na kuweka taratibu ya jinsi ambavyo tunafanya tumia pesa pale nyumbani, unapata watu wanapigishana kelele. Inaweza kuwa tatizo ni gani?
Tatizo ni kukosa kuelewa uhusiano wenu mzuri na pesa na kukosa kuweka uwazi, kwa sababu mapato ya mke na mapato ya mume lazima iletwe kwa meza, maana nyinyi ni kitu kimoja, na kama ni kitu kimoja, vitu vyenu lazima muwe nazo shirika. Sasa ile pesa ya mume ikiletwa na ya mke ikiletwa, sasa mnasiona kwa uwazi yote kamili, alafu mnaipangilia.
Yote kamili, Pastor.
Sasa mkiipangilia, unajua mambo ya fedha haina standard rule ambayo hii unasema this is convenient kwa kila mtu. Sasa mnachukua ile inawafaa nyinyi, ile inawafaa nyinyi kama jamii, hiyo ndio mnatumia, bora tu haigandamizi mmoja upande huu na ikagandamiza mwingine upande ule.
Bila shaka.
Kwa hivyo mnachukua ile standard ambayo mnaona inaweza kuwafaa, kwa sababu watu tofauti hutumia fedha tofauti.
Ndio.
Yeah. Sasa hiyo ndio inatakiwa muje. Sasa mtapigishana kelele kama utaki yako ikuje na wataka yangu ikuje.
Pastor, in a normal structure ya familia inasemekana kwamba baba ndo kichwa pale, na ndo mada tulikuwa nayo wiki iliyopita, ndo tukaja na hii mada ya fedha.
Yeah. Na ndio tukaja na hii mada. Aha.
Ukasema kwamba mwanaume unatakana uwe unamakinika pale nyumbani na majukumu, na leo wasema kwamba pia bibi alete pesa yake yake kwa meza. Pastor, haujicontradict?
Sijajicontradict kwa sababu bibi ni wa nani?
Ni wangu.
Pesa anayofanyia kazi ni ya nani? Kwa sababu hawezi kuwa bibi ni wako, mke hawezi kuwa ni wako na pakao kuna sehemu ya mke ambayo si yako.
Ni yake, ni yake. Kwa hiyo mshahara wake ni wangu.
Mshahara wake ni wako na mshahara wako ni wake, na vitu vyote vyenu hakuna pesa yake na hakuna pesa yako, ni pesa yetu.
Pastor, Pastor, rudia hiyo, rudia hiyo ya pesa yake ni yangu.
Hiyo ndio watu ambao wamekosa kuelewa, na hapo ndipo watu wanavutania, kwa sababu mke akifanya kazi anasema ile pesa ni yangu, na mume naye anasema ile ni yangu.
Naam.
Unajua natakiwaje? Mke hata kama anafanya kazi hajue ule mshahara akipokea, amepokea mshahara wa mume wake, na mume akipokea ule mshahara ajue amepokea mshahara wa mke wake. Na kwa sababu mume ni wa muhimu sana kuliko mshahara na mke ni bora sana kuliko mshahara, mishahara yote inaletwa pamoja.
Pastor, hapo kwa wanawake ndo kidogo mimi nahisi kuna uzito. Sisi wanaume we have no problem, manake tunajua sisi ndo tufaa tulipe bills pale. Unaposema mshahara wa mke ni wa mume, fafanua kidogo Pastor, wakupate wale wanawake pale
Wanawake wale wanipate kwa sababu wakati unafunganishwa, Biblia inasemaje? Mtakuwa kitu kimoja,
mpaka kwenye mshahara.
kitu kimoja kwa mambo yenu yote. Maana kama ni watoto mnapata pamoja, kama ni biashara mnafanya pamoja, kama ni mambo ya nyumba na accounting ya kila kitu kwa nyumba mnafanya pamoja.
Okay,
Unajua conflict zinakuja wakati mtu mmoja anasimamia anasema hiki kitu ni changu na hiki ni changu. Hapo ndio napata kuna kugawanya. Lakini mkielewa ya kwamba hii si pesa, maana huwa unaambiwa wakati watu wanafunganishwa, unaambiwa kuanzia leo kile cha Shedrack ni cha mke wake na kile cha mke wake ni cha Shedrack, including mshahara.
including mshahara.
Hizo vitu vyote ni vyenu kwa sababu umefanyika mwili mmoja na umefanyika kitu kimoja. Hii oneness haiji tu kwa kuwa kwa kuonana kwa macho, inakuja na vitu vyenu vyote.
Pastor, kama mke analipwa tarehe 30, jioni yake ni aje na pesa yake kwenye meza.
Na kama analipwa 30, si akuja na pesa? Kwani kuna shida gani kuja na pesa? Kama akiwa anja lipwa huwa anakuja, akiwa anja lipwa. Si akilipwa pia aje na pesa.
Ndo nasema hiyo jioni akilipwa aje aseme amelipwa kiasi fulani, tukae chini tuipangie.
Aje aseme, nimesema utaratibu wenu unaweza kuwa pengine amekuja na elfu zake 50, munaweza mukazipangia hizi, mukalipa zile bills ambazo zinahitajika za dharura, halafu zile zako zikaja zikakava certain place.
Unajua Pastor, wanawake wanaweza sema umetumwa
Sijatumwa kwa sababu nawasaidia.
kuhujumu haki zao za wanawake.
Nawasaidia hao wanawake ili nyumba zao zisilete furugu kwa sababu ya fedha. Kwa sababu ikifika hapo tu watu wanakosana. Maana wewe kwa mfano imagine wewe ni mke unaamka unaenda kazini.
Bila shaka.
Pale zile kazi zako za nyumba nimeajiri mfanyikazi wa kuzifanya. Na kila kitu kinafanywa, mfanyikazi nalipa, nyumba nalipa, wewe unafanya kazi, ule mshahara wako siuoni. Sasa ni ya kazi gani uende kufanya kazi?
Yaani usuna nini Pastor, mimi mshahara wa mke wangu?
Mshahara wa mke wangu unanihusu kwa sababu kama sina haja kuuona, yeye akae badala ya kuweka maid kwa nyumba. Yeye akae afanye zile kazi.
Pastor, hauoni hiyo ni dhana pengine ya karne kidogo ya wakati wenu? Wajua sasa tuko karne tofauti.
Karne tofauti haimaanishi utabadilisha maisha na utabadilisha program, kwa sababu kama pesa zilikuwa zinahitajika mpaka leo zinahitajika, hata kuwe na change. Sasa hii kunasemekana ni digital, lakini pesa bado inahitajika.
Sasa yule mke haelewe ya kwamba kama amepewa ruhusa ya kwenda kufanya kazi na zile kazi zake zinasimamiwa, ukimaliza kupata mshahara lete tuuone.
Bila shaka.
Naweza kuuona na mimi nisiupangie.
Naam.
Yaani nikafurahia nimeuona, na wewe nikakwambia weke kwa account. Na zile pesa ukiwa unapata ni vizuri nijue unapata kiasi gani.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, nilisahau kukwambia kwamba maoni haya siyo yangu wala siyo maoni ya The Sanctuary of Praise TV, bali ni ya maoni ya Reverend mwenyewe. Kwa hiyo uko na liberty ya kuchagua utamsikiliza ama hutamsikiliza. Lakini Reverend, maanake wengine wanaweza kutushambulia wakasema tumekuita hapa wanawake watulete mishahara zao ambao hatutaki hivyo. Mimi kama mzee wa nyumba, na juzi tulisema mwanaume bora ufanye kila kitu pale kiwe sawa sawa. Napaswa nikae nisubirie mshahara wa mke wangu, Reverend? Huoni najiangusha? Unaangusha mbogi huku nje, wanasema unaangusha mbogi.
Unajua sijasema ukae usubirie. Wewe unafanya shughuli zako na yeye anafanya shughuli zake. Kitu kile kinatakikana hapa kwa nyumba na nyumba isimame, kwa sababu kipindi tunasema healing families. Sasa kama ndoa tutasiponya, lazima tuelezee watu njia zile muhimu za kufuata. Na hata ukienda kusoma mambo ya kuhusu finances na utake kujua sana vile mke na mume wanaweza kurelate na fedha zao, unapata ya kwamba ina umuhimu sana wake wa kuweka fedha pamoja. Lakini tumesema huwezi kumcoerce ukamlazimisha akafanya hivyo. Nimesema unaweza ukachagua ile na wafit. Kama wewe unajisikia vizuri, mke wako aendelee na mambo yake na shughuli zake na mshahara wake na ikutatizi, well and good. Lakini kama unaona inaleta shida,
Kwa ngoja, kwa mfano hiyo mfano ambao umepeana Reverend, inamaanisha hapo kwa hiyo boma kama hiyo hakuna oneness.
Nasema kitu kimoja, hakuna oneness kwa sababu kila mmoja anajifanyia mambo yake. Oneness lazima muje kwa drawing board na muje kwa meza ya maongezi.
Okay.
Umoja wa nyumba lazima kuwe meza ya maongezi, maana kama ni decision making mnafanya, mnakuja pamoja. Wewe utasikiaje ya kwamba unasema hii pesa ya mke hutaki kuigusa, na usikie mke ameingia chama cha loan na ameshindwa kulipa, unafuatwa? Utasikiaje wewe? Kwa sababu ulikuwa hutaki ile pesa yake ujue anapata ngapi na inafanya kazi gani.
Okay.
Umuhimu unaweza ukajua na ukajua akipata ile pesa yake anaifanyia nini, maana inawasaidia kwa jamii yenu kwa njia gani. Usiwe anafanya kitu ama mke anafanya kitu ambacho akileti faida kwa jamii.
Naam. Okay.
Kwa sababu kusudi ya yeye akafanya kazi ni kusupply to the family, si ndio? Ama ukimruhusu afanye kazi,
Kusupply kama akiba, lakini si lazima kwamba
nasema kama ni akiba, si uione basi useme ashaweka 200,000 kwa account.
Okay.
Yes. Sasa kama wewe uoni na anafanya kazi na tetei jamii na hakuna kitu anafanya, maana yake ni nini?
Naam. Vizuri. Reverend, kuna kitu ambacho kinajitokeza hapa.
Aha.
Zipo familia ambazo mshahara wa mume haujulikani, mshahara wa mke mume hajui, mshahara wa mke wa mke, yani wa mume mke hajui. Tuko sawa hapo?
Hapo hamko sawa, maana mlikosea msingi wa umoja wa oneness. Mlikosea msingi wa Biblia ya kwamba transparency ni ya muhimu.
Reverend, unajua sisi wanaume tuna mambo mengi, kwa hivyo payslip yangu mke anafaa ielewe kamili.
Hata ukiacha hapo kwa meza aione, ina shida gani? Unless you have a hidden agenda. Kwa nini utake kitu kimoja, mke umufiche kitu fulani na yeye akufiche kitu fulani, na nyinyi mnaitwa mwili mmoja, mnaitwa jamii moja, na mna safari ya pamoja na mna shared goal. Kuna shabaha, kuna mahali mnataka kwenda as a family. Kile kinaitwa family ama kile kinaitwa couple ni that oneness.
Kwa hiyo Reverend, ile payslip ikionekana ndo mambo ya accountability itakuja. Kama payslip inasoma 50,000 na tumefanya vitu za 30,000, utaanza kuulizwa hii 20 nyingine imeenda wapi? Maswali kama hayo Reverend, sisi wanaume kidogo.
Unajua nyinyi wanaume wale wako kwenye nuru, lazima nao uonyeshe maisha ya nuru. Ukiulizwa hii 20,000 mahali imeenda, ukisema nimebank ama nimesave ama iko kwa account, shida iko wapi?
Kwa sababu kwani una plani kuacha huyu mke?
La hasha.
Na mume kwani, na huyu mke kwani ana plani kukuacha? Kwa nini hawe na vitu vyake vya siri na wewe uwe na vitu vyako vya siri? Uoni pale kuna tatizo?
Ndio.
Pale katikati kuna tatizo. Ukiweka utu uwe na pesa zako za siri na huyu ana kitu chake cha siri, uelewe pale patakuja kuja tatizo. Ni yule mtu anaingia katika ndoa na anasema anything can happen.
Ndio.
Ni yule mume anakaa anasema anything can happen. So ni kwamba inaonekana ni kama hamunjaaminiana kikamilifu, hamunjaaminiana vya kutosha.
Reverend, wakati wanawake wetu wanapokwenda kuoleka kwenye African setup, wanakalishwa chini, wanazungumziwa mambo mawili matatu na kina mama na mashangazi.
Yes.
Mojawapo huwa nafikiri pia ni masuala ya fedha. Wanaambiwa hakikisha usitegemee pesa ya mwanamume tu peke yake. Ndio hiyo anything can happen. Kwa hiyo lazima ujitafute pia, uwe na vitu zako unafanya, asijue sana. Mafunzo kama hayo.
Hapana, hapana, hiyo hao umewashika out of context. Kwa sababu huyu anafundishwa kuwajibika, hata na yeye asiende akakaa, kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ana akili, anaweza pia akatafuta pesa akachangia.
Bila shaka.
Pengine panaweza kuwa pale kwa nyumba tu kitu kimekoseka ni chumvi. Asingojee mume hatoke kazini, akija mwambie nilikuwa nangoja pesa ya chumvi ambayo ni shilingi 5. Anaweza akafanya kazi na vitu vidogo vidogo akawajibika. Ndio nasikia usitegemee pesa ya mwanaume peke yake.
Na kuna hiyo kauli ya kusema kwamba na asijue kila kitu unachokifanya.
Haijasema asijue kile kitu unachokifanya.
Yasema Reverend, uko wapi? Yasema huko nje.
Nasema wewe, kwani ulioa katika African setup?
Ndio.
Maana naamini ulioa kanisani, na kama alifundishwa, amefundishwa mambo haya.
Bila shaka.
Sasa hayo mengine wakati mwingine tuna assume kile wamefundishwa kule, maana si kuwa pale na wewe hukuwa pale. Lakini anapoambiwa usitegemee pesa ya mwanaume, kitu anachofundishwa ni kwamba huwe na wewe unaweza ukawajibika, unaweza ukafanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Kuna mtu nilikuwa naye na akaniambia ametembea Kenya na akaona wanawake wa Kenya wako aggressive kwa sababu wanatafuta pesa, wanafanya bidii.
Ndio.
Kwa mfano mimi niwe nahitaji kitu fulani, nikifika nyumbani nipate mke wangu ameshughulika, nitasikia vizuri. Ama akiniambia mimi nilikuwa ninahitaji hii na sehemu hii nilifanya kazi fulani, nimepata 20,000 ama nimepata 10,000 na ile issue nimetatua, kuliko kuwa kila kitu unategemea mume. Kwa sababu wale walifundishwa zamani, wao wengine waliozwa katika kacha ambazo ni wakulima, kazi zao zilikuwa sina mambo ya pesa sana, ni ng'ombe na mashamba.
Bila shaka. Ndio, ndio,
Lakini saa hii maisha yale yako ni sisi wawili tuwajibike.
ndio.
Sisi wawili tuwe na majukumu kwa ile jamii.
Bila shaka.
Yes.
Reverend, umetajia kitu ambacho ni cha muhimu pia ambacho takana tuangazie kidogo. Mafunzo ya kifedha yana umuhimu wakati ambapo wale wanandoa kutafuta ushauri kutoka kwenu wachungaji, haswa wakati wanataka kuingia kwenye ndoa, na huwa mnawaambia nini sana kwenye masuala ya kifedha?
Haswa huwa tunawafundisha ya kwamba ikiwa unafanya kazi na mumeo anafanya kazi, kwanza muelewane your financial plan. Hizi pesa zenu, how will you share the responsibilities? Na vile mtaziweka kwa account. Mnaweza agree kila mmoja awe na separate account, lakini pesa iwe inajulikana, na kukiwa kuna uhitaji ama muwe na separate spending. Yule anajua pesa yangu nikipata ni 50,000, kuna kitu fulani na fulani kwa jamii nitatoa kisupport hapo, na mume anajua. Na ukule kwa mke unajua pesa yake ile iko kwa account, na mume anajua yako inajulikana ile iko kwa account. Na mkeo anaweza kuwa na ATM yako na akawa anajua password, na mume akawa anajua. Akawa hata ukiwa hauko anaweza akaenda aka withdraw pesa na ikasaidia.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati tunawafundisha, tunawaambia kwanza muelewane kuhusu fedha, maana msije mkakosana kuhusiana na fedha.
Bila shaka.
Yeah.
Asante sana Reverend.
Lakini kwenye swala zima la ATM ambalo umegusa pale, wengi wanahisi kwamba sijui, lakini wengine wanasema kwamba wanawake wako na ile hali ya kutumia pesa kiholela. Kama nimekosea utanirekebisha.
Impulsive spending.
Ndio, anaweza kwenda tu mahali akanunua kitu hapo amepangia. Uoga wetu ndio huo, Reverend.
Okay, katika jamii pale pale mkioana mnaweza kuwa kuna watu wawili mna character tofauti.
Ndio.
Mnaweza kuwa mmoja ni saver na mwingine spender. Sasa pale ndio panahitajika pafanyiwe plan, kwa sababu unajua huyu akiona chochote, na hii ndio ile iko ya kwamba kuna watu wanaweza akafanya waraka wa jambo. Wakati mwingine ni kuwafundisha kanisani kuhusu fedha, nawaambia even wakati mtu anapita akisema hii ni kitu fulani nauza, na anakuja mpaka mlangoni ati hii nina promote, hii imeshuka bei.
Ndio.
Usiwe na uharaka, kwa sababu utachukua pesa ambazo hazikupangiwa ununue kitu ambacho wewe ukihitaji, vile kinasemekana kina bei ya chini, na in ile sense ukienda kukifuata kule kiko, unaweza kuta hata uliuziwa gari, ulidanganywa tu, ni lugha ya biashara.
Ndio.
Kwa hivyo kama mtu ambaye anatumia fedha vibaya, lazima hapo ndio pawe na mikakati ya kuweka plan. Mwanaume anaweza kuwa spender ama akawa saver, mwanamke anaweza kuwa spender ama saver, ama nyote sasa mkiwa ni spender, mambo ya fedha kwenu inakuwa ni challenge, kwa sababu mume ananunua vitu ambavyo siso, mke ananunua vitu ambavyo siso.
Ndio. Ndio.
Ama umeenda ukanunua, pengine umeenda ukanunua dawa ya mswaki na hatukuambiana, na wewe ukaja na dawa ya mswaki. Sasa unaona pale tumekoroka kitu fulani kingenunuliwa na ile fedha.
Bila shaka.
So pale ndio kunahitajika kuwe na understanding ya pesa na control.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na ni sawa pia kujaribu kurekebisha yule mwenzako, kama pengine wewe ni saver na mwenzako ni sender kama ulivyotaja, unaweza muonyesha zile mbinu za kuhakikisha kwamba unambadilisha pia.
Huyu spender ndio namwekea plan. Kwa mfano kama pesa imewekwa inaambiwa hii ni ya kununua kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ndio naona wanasema ukishaenda kama umeingia kwa supermarket ama umeingia kwa any store, uende na list, anunue kile kiko kwa list na atoke.
Hawa wanawake wetu, Reverend.
Sasa ndio ninasema hiyo ndio tunajaribu kutatua huyu mtu ambaye ni spender, ambaye pesa anatumia ovyo, aende na list, maana anajua. Na wanasema hivi, they say this, ukiingia kwa supermarket kwa mfano, when you spend some 5 minutes more overtime, si ulikuwa unasema naenda kutumia dakika 15 na nitoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukianza kuzunguka the whole store na kuna kakitu utanunua ukutarajia kununua.
Bila shaka.
Ndiposa wanasema that is why they play some soothing music. Ukiingia kwa supermarket unasikia wimbo kwa mbali, na alafu umewekewa viyoyosi, kunakuwa kuna kaubaridi na umepangwa vitu unatembea tembea, so ukaekae hapo, kale kawimbo ukaekae nako na uende kila store ukiangalia ukiangalia, mwishowe utajipata umenunua vitu hukutarajia.
Naam. Ili ukae hapo. Bila shaka.
So unaenda na list, you buy and you go out.
Bila shaka. Reverend, tutarudi kuzungumzia swala zima la plan ya kifedha na jinsi ambavyo tunaweza kufanya budgeting za nyumbani mkiwa nyote wawili. Lakini kwenye swala la kusimamia fedha pale nyumbani, pengine tuseme bwana anaweza kuwa yeye anafanya kazi na bibi pia anafanya kazi, ukasikia kauli kama pesa ni yangu lakini unanipangia nayo kivipi? Kauli kama hizo ziko, Reverend. Nani anapaswa kusimamia fedha pale nyumbani?
Kauli kama hizo zipo na zile zinakuja kwa sababu ya misunderstanding ya wewe ni nani pale kwa nyumba na wewe ni wa nani. Kwa sababu uelewe, hata mke akisema fedha ni yake, uelewe ya kwamba halipoingia kwa ile nyumba tu, hata jina la babake aliondoa akaweka lako. Mke wangu anaitwa fulani wa Safari, na akisimama atangaze, anaambia watu mimi ni fulani wa Safari.
Ndio.
Sasa kama yeye ni wangu, ninaweza nikapangia pesa zangu, kwa sababu yeye na pesa ni mali yangu. Na si dhana ya Kiafrika, hii ni kibibilia, maana amebadilisha.
Kama fedha yake alikuwa kule kwao anaweza kuulizia wazazi wakamsaidia kufanya 1 2. Sasa hapa akija pia ni vizuri ahusishe huyu asaidiwe 1 2. Sasa kule ile kauli ya kusema utanipangiaje fedha zangu, hiyo inatokana na misunderstanding.
Ndio.
Kwa sababu ukienda ukirudi na ukule nje na ukitoa introduction unasema mimi ni Mrs. So and so.
Lakini sasa wajua kuna urahisi wa kwamba wanaume wanapendelea kusimamia ama kupangia pesa ya mke, lakini wao hawataki zao zipangiwe.
Sasa hawataki sipangiwe, kazi ya kichwa ni nini? Kazi ya kichwa
Yani nasema za mwanaume sasa.
Ndio nasema
Bibi atasema kwamba wewe zangu wanipangia, lakini mimi tukianza kupangia zako hutaki.
zake. Hapo ndio panaingia shida, kwa sababu wewe mume pengine zako uleti, unataka hizi za mke upange hizo. Ukileta zako, ikiwa zako umeweka hapa na zangu nimeweka hapa, hakuna shida ya kusema tupangie, maana zote tunaziona hapa.
Ndio.
Na kusudi ya kusipangia kwa pamoja ndio tunaondoa ile dhana ya kwamba ninafinyiliwa upande fulani na pesa inakuwa abused, kwa sababu inaondoa conflict, inaondoa confusion ya kwamba zile pesa na ama ile ya kudhania kwamba nina pesa na ila sina, maana zote tumezileta, tumezipangia, kile kimebaki umekiona na tumekitumia hivi na hivi. Unajua tukisema fedha hakuna, hakuna.
Hakuna kweli. Shikilia hapo Reverend. Nataka nichukue mapumziko mafupi. Pote la kwanza linakamilika, mpenzi mtazamaji. Jinsi wanandoa wanavyoweza kupanga na kutumia fedha zao vizuri ndiyo mada ambayo tunaizungumzia hapa kwa usaidizi wa mgeni wangu ambaye ni Reverend. Anasema kinagaubaga kwamba pesa ziwekwe zote kwenye meza za mke na mume. Je, unakubaliana naye ama una maoni tofauti? Tungetaka kusikia kutoka kwako. Zungumza nasi, tutakuwa pia tunapitia baadhi ya jumbe zako tukisonga mbele kwenye kipindi chetu, lakini kwa sasa nachukua mapumziko mafupi. Tafadhali sana usiende mbali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Sasa ndio kama unaungana nasi, karibu, ila tulikuwa tumeanza kidogo, hatuja kwenda sana. Mada ni ile ile, jinsi wanandoa wanavyoweza kupanga na kutumia fedha zao vizuri ili kusikue na migogoro ama mivutano pale kwenye nyumba. Na niko naye Reverend Elijah Savali, bado anazidi kuchanganua hii mada na anasema kama inavyohitajika. Ndio yeye hapiti kando, anakuambia pesa zote ziletwe kwenye nyumba, tuzifanyie hesabu tukiwa sote wawili, ili tujue pesa inaenda wapi, tutaweka akiba kivipi, na yote tisa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia zinapona na fedha zinatumika vizuri pale nyumbani. Maoni yako mpenzi mtazamaji pia tunasubiria hapa kulingana na yale ambayo tunazungumzia, ila karibu sana Reverend tena.
Asante.
Ndio, kabla kwenda mapumzikoni ulisema kwamba pesa tuweke kwenye meza. Kwa hiyo inamaanisha katika kuweka budget ya nyumba inafaa ifanywe na nyote wawili,
Kwa sababu ni nyumba.
Lakini wanawake ni wazuri sana katika kufanya bajeti.
Nasema budgeting, planning, mplani nyinyi wawili, kwa sababu una maono yako na yeye ana maoni yake.
Ndio.
Pale mna beauty consensus, mna agree hii ndio tunafanya mwezi huu, hii ndio tunafanya, hii ndio tunafanya. Hata kama yeye atachora, lakini na wewe uuzike, kwa sababu ni familia. Maana sehemu moja ikianguka, utamlemea yeye, umwambie pesa ulikuwa nazo, kwani umezifanyia nini?
Ndio.
Kwa hivyo ni pesa tulikuwa nazo na tuone kile tumezifanyia. Tufanye budget pamoja, haswa wale ambao wanafanya kazi za kuajiliwa na pesa anapata na mume anapata, kwa sababu wale si kama watu wa biashara. Watu wa biashara anaweza akapata leo akakosa. Kwa hivyo za yule wa biashara zinaweza kupangiliwa vile zinakuja, lakini wale ambao wanapata kwa mwezi wanazileta kwa meza, wanakubaliana. Hata wale wa biashara, kuna mtu anaweza akaweka kiwango hiki kwa mwezi ndicho nakiingiza kwa bajeti ya nyumba, inapangiwa vizuri. Isipopangiwa hivyo, kuna vitu vitalemewa ama pengine visaulike. Sasa vikisaulika, unajua wewe utakuwa unajua, kwa mfano utakuwa unajua pesa ulimpa mke na akasahau kulipa stima.
Na sasa ukija unapata stima imekatwa na pesa iliisha.
Ndio.
Wamwambia sasa, si niliacha umepangia kila kitu, anasema nilisahau. Kwa hivyo kule kuketi pamoja unamkumbusha kile ambacho wanasahau.
Ndio.
Namba 2, kule kuketi kuongea kufanya budgeting ni kule muangalie miezi ile iko na overload. Maana kila mwezi haufanani na mwingine. Kwa mfano hivi shule zimefungwa, ujue shule zikifunguliwa huu ni mwezi uko na overload, maana school fees inahitajika. Sasa ikija ni miezi ya Disemba, kule kuna masherehe, kuna masikukuu. Ikiwa ni mwezi wa Disemba, ujue sasa bajeti yake iko tofauti. Ule ni mwezi uko na overload, una sikukuu ndani, una mambo ya masikukuu, una mambo ya kusafiri, hiyo yote inahitaji pesa.
Bila shaka.
Na si kwamba yale mambo ikiingilia pale ile pesa yenu imeongezeka, na si kwamba yakiingilia pale yale mahitaji yenu ya kwanza imesaulika. Kwa hivyo hii overload inawasaidia hili, kama ni Disemba, msitumie fedha kiolela, mkijua Januari inakuja.
Bila shaka. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukaa pamoja pale kufanya ile budget na plani ambayo unataja.
Haswa kusaidia pale yule mwenzako anaweza akasahau na kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Akisahau na kitu fulani inaweza wapatia shida the rest of the year. Kwa mfano unaweza akapangia na kwa sababu akumbuki pana school fees inahitajika, ama tuna debt mahali, ama tuna loan, tuna service mahali. So anaweza akisahau na vitu viwili na vilikuwa vya muhimu, ujue sasa tumezibeba kwenda ule mwezi mwingine, na huenda zikaincur more expenses.
Bila shaka. Sasa Reverend, wakati tunafanya budgeting kuna mambo mengine huenda yasiwepo pale, huenda yasiwepo haswa mambo ambayo umesema kitu inaweza kuja. Nataka tuchukulie mfano hivi. Tuko na wazazi wa pande zote mbili.
Ndio.
Wakihitaji pesa, tuseme kuna vitu wanataka kufanya pale, wakihitaji pesa na kwenye bajeti yetu hatukuchora ile pale, unadhani pengine tunapaswa pia kuja kwenye meza na kujadiliana kwamba mama anataka pesa kiasi fulani, ama naweza chukua tu nikampa bila hata kumwambia mke wangu?
Sasa kama amekuja na ametaka usaidizi na si emergency, munaipeleka mwezi ule mwingine,
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa sababu mwezi huu pesa ya mwezi huu imepangiliwa, imeisha.
Ndio.
Sasa ukichukua ujue unachukua ingine ambayo ile ni earmarked.
Ndio.
Pengine umechukua ya kulipa nyumba, ama pengine ile umechukua ilikuwa ni ya chakula, ujue pale panaingia shida.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye akija na mshafanya budget, mumwelezee, mutaconsider next time. Lakini mkifanya budget mujue ya kwamba kuna pesa mnatenga for emergency cases, zile za kuservice the unforeseen, ile ambayo ina crop in, ambayo si kitu mlitarajia.
Ndio.
Na hiyo pesa inawekwa katika njia ya kwamba huwezi guza, itaguswa pakitokea emergency.
Ndio.
Kwa mfano dharura moja ikitokea, kama ulikuwa pengine mwezi huu uko kazini na kwa bahati mbaya ile kazi imeisha, sijua pameingia emergency, na pengine ishe karibu na mwisho wa mwezi unatakiwa kulipa nyumba, so utachukua ile pesa ya emergency una service hii problem ambayo imeingia.
Dharura. Ndio. Imeisha. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama ni mzazi amekuja upande huu na upande huu na wanahitaji support, ipeleke mwezi mwingine.
Ndio.
Katini muongee, mkishaongea muone mtawa fixed wapi. Hata unaweza kuwa mwezi na kuambia uende hapo mbele na ule mwezi una overload, unaambia hapana, nafikiri hili jambo lenu tutaliangalia January.
Bila shaka.
Yes.
Na jambo pia ambalo huwa linatokea sana sana Reverend, ni kwamba utasikia, natoa mfano, utasikia bwana akisema kwamba wewe mama huwa sana sana mambo ya kwenu unazingatia sana, uko mstari wa mbele, yani shida za nyumbani unazishughulikia, unakuja unaniambia kuna tatizo, tunatoa pesa tunatuma kule, lakini shida za kwetu nikikueleza uko na ulegevu fulani. Wanaanza kugombana pale Reverend. Huoni pia kidogo hiyo ni shida iko pale?
Kugombana kule kwao pale, kuna wanagombana kwa sababu umekosa kuelezea vizuri. Hizi zinatoka zikienda kwao, sinamaanisha mnaketi mnaongelelea, na hizi zinatoka siende kwenu.
Ndio.
Kama kwao mnataka mtume kwa mwezi 2,000 zisaidie wazazi, si hao wengine muwawekee 2,000 ziwasaidie the other side.
Kwa hiyo ni pande zote mbili.
Pande zote mbili, maana wote ni wazazi wenu. Ikiwa tunaona kuna umuhimu Wazazi wa upande ule wapate 1,000 kila mwezi, tusiwekee wa upande mmoja, tuwekee pande zote mbili, kwa sababu ni wazazi wetu. Na tukiona haiwezekani, tuiache hivyo, upande wa haiwezekani na huko haiwezekani, kwa sababu sisi
Lakini sasa kama pengine upande mwingine pengine ndio kuna shida zaidi, Reverend.
sasa ikitokea ni shida, hapo ndio panaingia, mnaketi mnasema kuna shida, tunataka tutatue. Pengine wale wako upande ule mmeona, pengine kwetu wazazi wangu wamejenga nyumba, pengine upande ule wakujenga, ama upande ule wamejenga, kwangu hawajajenga, na tunaona nyumba yao inaanguka. Hiyo ni kitu tunaketi kwa drawing board, tuna discuss, tunasema ile nyumba ya wazazi inaanguka, tufanye kitu gani?
Ndio.
Sasa ile inakuwa ile, yani ile jamii mkiwa mnaweza kuketi mka review mambo yenu ya finances, the income, the expenditure and the savings, mnaweza kwenda vizuri sana. Lakini kama hamutaketi mu review, mtaendelea kupangia vitu na pesa yenu, unakuja kugundua ile pesa yenu, mipango ile mnapangia muitumie ni mikubwa na pesa yenu ni kidogo.
Bila shaka.
Yes.
Ambapo pia ni kosa lile.
Ambayo ni shida.
Lakini sasa Reverend, kwenye swala zima la kufanya budgeting, kuna jambo ambalo linajitokeza hapa. Kwenye savings sasa. Tushafanya budgeting, tushasema hii hela hii tuhakikishe kwamba tunaiweka. Wanandoa ni vizuri wawe na account moja ya pamoja.
Inaweza kuwa vizuri ama inaweza kuwa si vizuri, kwa sababu wakati mwingine, kwa nini wengine wanaogopa kuweka one account? Kwa sababu kuna mtu mmoja akiwa na pesa asiko secure. Lakini kama nyote wawili mko accountable na ile pesa yenu, mnaweza mkaiweka, kwa sababu kuna wamama leo wanalia, maana waliutrust bwana zao na wakawapa mpaka ATM, na yule mama akija kushtuka aligunduka ile pesa hakuna, imeisha, na akiuliza anaambiwa nilitoa, na kile kilifanyika hakuona.
Ndio.
So ina build insecurity. Ndio naona pale inakuwa kama mnaweza kuwa na joint account, lakini nyote muwe mnaweza kuwajibika. Napenda mzee mmoja nisikia akiambia mke wake, akimwambia na zile pesa una withdraw, uwe makini, kwa sababu hiyo chungu yetu ni hiyo moja. Kumaanisha pesa yao wameweka ina joint account, na wewe una huru wa kwenda ku withdraw. Lakini kule ku withdraw, unaenda ku withdraw, unatoka na makubaliano ya vile kilo unaenda kutoa ni kiasi gani na unaenda cha kufanyia kitu gani.
Ndio.
Ila imaanishi ya kwamba umegandamizwa, kwa sababu wakati mnaketi mnafanya budget, mnaweza allocate pesa ambayo hii pesa ni ya kutumia pasipo kuulizwa umefanya nayo nini. Kwa mfano kama umepewa 5,000 zako, hii ni pesa unaweza ukachukua ukatumia kwa kitu fulani bila kuulizwa, na wewe mwingine ana zake 5.
Bila shaka. Ndio.
Kwa sababu kuna wakati mwingine tunatembea tunakuta marafiki, tunaketi mahali tukunywe chai tuongee. Zile si sikwambia ati unaenda kwa nyumba unasema nimekutana na Ogega nimenunulia chai. Una pesa ambazo una cash flow ambayo haitumiki kwa budget.
Ndio.
Lakini tunajua una 5,000. Hizi zako 5 ukae nazo mwezi mzima. Ukizimaliza ujua hakuna zingine za this design. Na hizi ndizo your fares na lunch zako na nini. So unajua una pesa ambayo float ambayo ni ya kutumia na marafiki na vile unasijisikia. Lakini kuna ingine ambayo iko bound. So hapo ndio budgeting inakuwa mzuri.
Bila shaka.
So mkiweka joint account, muhakikishe nyote mko faithful.
Bila shaka.
Na uzuri wa leo benki zimeweka, zimekuconnect na simu. So ukienda ukiwithdraw, benki inakueleza, simu yako inasema kuna pesa fulani imetolewa. Na kama imetolewa, unajua tayari aliyetoa ni bwanako ama ni mke wako.
Ndio. Bila shaka.
So unamuuliza, unampigia simu unamuuliza hiyo pesa umetoa ni ya nini?
Ndio. Bila shaka.
Yes.
Sasa Reverend, najua ndio wapo watu ambao umesema wako kwenye nuru na wengine bado hawajafanikiwa kuingia.
Aha.
Na najua ndo mission yenu ya kuingiza kila mtu kwenye nuru.
Kwenye ufalme, kwenye ufalme.
Bila shaka kazi ambayo mnaifanya vizuri na heko kwa hilo, na tunatumai tutawajumuisha pamoja.
Tunashukuru. Na mtaingia.
Nafikiri mwelekezi wangu anasikia hilo.
Ataingia pia na yeye.
Bila shaka tutaweza kuwasaidia kulifanya.
Yeah.
Lakini sasa wapo ambao hawako kwenye hiyo nuru na uoga wao, sitaki kusema kwamba walioko kwenye nuru ndo wako perfect kwenye masuala ya fedha, lakini tukichukulia mfano ambao wako kwenye nuru wanakuwa na wasiwasi ile kwamba something can happen, tukosane, alafu iwe ni shida, ama aende akatoe pesa yote akimbie aende. Is hiyo woga iko justified considering sisi ni binadamu, Reverend, na shetani pia yupo?
Hiyo changamoto ya aliye kwenye nuru na ambaye hayuko kwa nuru kuhusiana na fedha, fedha hazina ndugu wala dada. Fedha zinahitaji accountability. Sasa ule uoga yule ako nao, hata huyu yuko kwa nuru ana uoga huo. Je, anaweza nikataa kwa sababu niko na wokovu? Kwa hivyo huo uoga wote huko, the sense of insecurity iko kwa wote, lakini kile kinahitajika hapa ni trust ya kwamba huyu hawezi kimbia na mimi siwezi kukimbia, kuaminiana, kwa sababu nasema hata 500,000 si pesa.
Na 500,000 kwenye akaunti, Reverend, shetani anaweza kukuzungumzia.
Watu wana mamilioni kwa account, eh? Na wanaishi na wasioni kana kwamba zinawatatiza. Unajua wale mimi nimekuja kugundua wanaosumbuka ni wale wana pesa. Wale wana pesa kidogo ndio wanasumbuka sana.
Reverend, kuna msemo huko nje inasemekana, if you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through corners.
Sasa anasema wale wana pesa kidogo, vielfu elfu, ndio mara nyingi wanasumbuka, ndio wanatatisika.
Ndio. Ndio wanawatatiza.
Lakini yule anazo nyingi na ziko kwa benki, asimusumbui.
Ndio.
Huyo atakimbia aende wapi na pesa ziko?
Okay.
Na anajua pale kwake pesa, anajua mfereji ile inaleta pesa. Kwa hivyo kile kiko ni pale tu ajue vile wanaweza tumia pesa zao kwa njia ya kuwajibika.
Bila shaka.
Lakini sasa usiwe na wasiwasi ya kwamba huyu atakimbia, maana kuna wengine wamekimbia na wamekimbia bila pesa.
Okay.
Si hujasikia mtu ameacha mume ama ameacha mke, na mwingine akaambia mke wake, kile unahitaji hapa chukua.
Reverend, kwa mfano sasa utapata mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa na wako na hiyo joint account ambayo umesema, lakini amefungua yake kando just in case. Hiyo pia ni sawa kama mwanaume uwe na ile ya just in case.
Ni kwa sababu hapa kile kinaingia, nilikwambia ni kwa sababu aamini huyu mke. Katika ndoa ukiingia, ngoja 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 nikwambie, ngoja nikwambie, kuna tribe moja hapa Kenya niliwasikia wakiongea, wanasema wakishona trouser kuna kamfuko kanakuwa hapa, ako kamfuko kanaitwa afadhali nife, huwa kanafichwa pesa, na hiyo pesa haiguzwi.
Reverend, tena nataka kila kitu tukiweke wazi wazi, Reverend. Mbona una hatari hivi, Reverend? Okay.
Unajua kameshonwa hapa na wanasema afadhali nife, lakini usiguse yako.
Naam.
Na maswala mengi tukiongea katika forum za ndoa, ikija fedha utasikia mtu akisema anakuwa na pesa yake ya kando, in case of anything atakuwa anajiokoa na hii.
Of which is that not wisdom?
Sasa mimi sisemi ni wisdom na sisemi si wisdom. Nimekuambia maswala ya fedha kwa sababu wewe ndio unajua yule uko naye.
Ndio.
Chukua ile inakufiti. Maana ukiona huyu mtu wako akisiona pesa zote ni yule ambaye hajui ziko na budget. Siku moja nikawa naambia watu, naweza kuwa mimi umeniona nina 20,000 hapa kwa meza, lakini all the money is earmarked.
Okay.
Nikianza kuzigawanya hata utanihurumia. Utaniuliza ulikuwa na 20,000 na sasa unasema una kitu, kwa sababu pesa zote nimeleta umeziona, kila pesa hii imeenda kwa school fees, hii imeenda kwa rent, hii imeenda kwa moto, hii imeenda kwa bill, hii imeenda kwa hiki na hiki. Sasa unapata ya kwamba hakuna pesa imebaki.
Bila shaka.
Sasa hiyo ndio inakuwa kama unaona unatishiwa, tafuta ile mbinu na kusaidia, bora uwe uko wazi kwa nyumba yako.
Ndio. Hakikisha kwamba kuna uwazi pale.
Lakini shida ikija, na sisemi iwe hivyo, ukienda kwa Bwana na una hiyo akaunti ambayo hakuna mtu mwingine anajua, ile pesa inarudi kwa serikali, ambapo jamii yako itakuwa inateseka, kwa sababu hata ukienda huku kwa hizi watu wa microfinance, kule pesa ziko, kuna a lot of money, unclaimed asset, unclaimed money ambayo iko huko, na kuna muda ikikaa pale inarudishwa kwa serikali.
Ndio. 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 Bila shaka.
Sasa imagine wewe uliacha jamii yako na shida, ama mke alikuwa na akaunti yake ya siri, Na ameondoka na hakuna mtu anajua, na ameacha jamii kwenye shida na pesa iko.
Anajua. Ndio. Bila shaka.
So ni vizuri hata kama una akaunti yako waweza ukaficha pin wasijue, una ATM pin wasijue, lakini wakawa wanajua una akaunti fulani inaitwa fulani.
Ndio. Ndio.
So in case of anything wata present your death certificate, watapewa.
Watapewa.
Kuna vile ile process utaambiwa uende usaini mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani, uclaim.
Bila shaka. Ndio. Tutakuja hapo kwenye masuala pia ya kuandika will na vitu kama hivyo vinahusiana na masuala pia ya fedha, ndoa na mali ikiwemo na zote kwa pamoja.
Yes.
Lakini nataka tuzungumzie investment sasa, Reverend, kwenye masuala ya investments. Kama sisi wanandoa tuko kwenye ndoa na tunataka kupangilia investments zetu, ni vyema kuweka wazi kwamba niko na investments ABCD na zote unajumuisha mke wako, kama yeye ni trustee unamweka pale pia, ama ni watu wanasema kwamba usiweke kila kitu paruanja.
The big question ni hii investment ni ya family kama ni ya nani? The big question kulingana na swali yako.
Okay?
Si umesema investment ni ya family. So family inaanzia wapi? Ni wewe na mkeo.
Oh. Ndio.
Maana iwe haitwi family ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako aliitwa brother, akiwa peke yake aliitwa sister. Sasa mkioana inaitwa ni family na unakuwa na family investment. Sasa pale ndio mnakuwa, sasa pale ndio tunaingia kwa ile inaitwa shared vision ya kwamba we have our money na tunataka tufanye uwekezaji na tunataka tuangalie long term investment ama short term investment.
Ndio. Time. Ndio.
Sasa pale ndio mnakuwa focused. So kama mkisema tunataka tununue land ama tunataka tujenge nyumba, mnaketi mnaongelelea, kwa sababu sometimes hii pesa kuna wakati itapungua kwa zile budget zingine. Mke au anajua hii pesa ime divert inaenda wapi, inaenda kwa ile project ya nyumba, ama pengine umechukua loan ya 1 million, anajua ile loan imeenda kwa ile nyumba na mnakatwa. Kwa hivyo ataelewa kule kukatwa si kwamba you are losing, ni kwamba you have invested.
Somewhere.
Kwa hivyo somewhere mnalipa, na ikiisha loan kule mna nyumba, hii ni loan inaisha tu, na inaweza kuwa ile nyumba mmejenga inaleta pesa. Kwa hivyo zile pesa zina supply pale mahali loan inakula, na mnakuwa mjapoteza.
Ndio.
So you come to the agreement, maana kuna leo na kesho na anything can happen.
Bila shaka.
Ndiposa inatakiwa even hata watoto wako huwe open nao, wajue project zile mko nazo, wajue zile mashamba mko nayo, wajue zile bank account uko nazo. Na sisemi, unajua wengine huwa na wasiwasi, wanaona mwanaume ndio huenda haraka.
Ndio.
Sisemi mwanaume unaondoka haraka, lakini nasema kule kuwa uwazi.
Reverend, wasiwasi huo nao pia.
Sina wasiwasi huo.
Ndio.
Sina wasiwasi huo ya kwamba mimi nitaishi nikolee miaka tukiwa na mke wangu mpaka tuone vitukuu na vilembwe.
Ndio. Bila shaka.
Ama Yesu akuje.
Okay.
Yes, hiyo ndio mambo yale nitatazamia. Kwa hivyo kuwa open na kuweka investment ni mkubaliane, na mkiona mmeketi hamuja kubaliana, kwa sababu lazima muweke investment ile, mnafika mahali mnakubaliana, tunaegeza upande huu.
Ndio. Ndio. Bila shaka. Bila shaka.
Yes.
Reverend, katika makubaliano ya kuwekeza upande huu pia kuna kuwa na shida ambayo inajitokeza. Pengine interest yako na passion yako kwenye investment fulani ni tofauti na yangu. Mwingine atasema kwamba mimi ningependa tu invest kwenye masuala ya kujenga nyumba, tupangishe watu wa rent, tukusanye rent. Mwingine atakwambia hapana, ningependa kama tunaweza amua tununue matatu tuweke kwa barabara, so we can have hiyo pull and push. Huyu anataka hivi na huyu anataka hivi, pesa iko lakini hatujui, maanake kuna ile pull and push. How do we come into a consensus?
Pull and push inasaidiwa na kama mnataka long term investment ama short term.
Okay.
Kwa sababu ukiegeza kwa matatu ni short term, lakini ile matatu inaweza kuwa liability, inaweza wakula zaidi, kwa sababu ile itatumika muda fulani na iishe. Mkiwa ni nyumba mumejenga ile nyumba, unless kutokee shida kama ya moto, mambo ya hali za dhoruba za dunia, hiyo ndio inaweza tatiza, lakini pale mtakuwa mmeegeza katika long term investment ambayo mtaitumia, wajukuu watumie na nini.
Ndio.
Kwa hivyo hata hao watu wanaegeza, kuna watu wanakimbilia kitu fulani, wanasema tukiweka kwa matatu tumenunua, Ujue mwezi kila siku tunapokea 3,000 3,000 ama 4,000 4,000. Lakini ujue vile mnapokea haraka haraka ndivyo hii itaisha haraka haraka.
Bila shaka.
Na inaweza kuisha ama ikapatikana na chochote ikawa written off. Sasa ikiwa written off, ile pesa yenu pale me. So ikiwa muja kubaliana, wacheni pesa zenu kwa benki kwanza.
Zitulie hapo.
Mtulie, ili siku ile akili zenu zitakuja si build consensus na muone kile ambacho mnataka kufanya kitawasaidia, kwa sababu lazima uwe kuna reasons, kuna sababu tufanye hii.
Ndio.
Wewe utatoa sababu zako na wewe sababu zake.
Lakini sana sana mnasema kwamba za mwanaume ndo inaegemewa.
Sasa kila sehemu mnatoa lazima muonyeshe faida ya hii nataka tufanye, na faida ya hii, na hatari ya hii, na hatari ya kufanya such an investment kama hii.
Ndio.
Yes.
Na ile kauli kwamba Reverend, utaweza chagua useme tufanye hii, alafu kitu kije kifanyike, mwenzako aje kuambie kwamba si nilikwambia, nilikataa kuanzia mwanzo, huku nisikia.
Sasa pale mlikuwa mmoja build consensus. Mtu akirudi akwambia nilikwambia, maana you forced your things, ulijilazimisha kama mume. Na hapo ndio unajua sisi wanaume ikitendeka kwa mke urudi ukamwambia nilikwambia, unanyamaza kwa sababu unajua nguruwe amejiganga na mafuta yake.
Ndio.
Lakini ukikosea na umeenda kichwa kichwa na mke afike mahali aone ile kitu yako imeanguka, hapo rahisi sana kuja kuambia nilikwambia.
Ndio.
Sasa hiyo unajua anakucheka huku moyoni. Silikwambia, si unaona 100,000 imepotea, imekunywa maji.
Ndio.
Ungenisikiza. Lakini mwanaume arudi akamwambia ungenisikiza, mwanaume ananyamaza tu, anasema you are learning through experience.
Ndio.
Yeah. So wakati mwingine okay, mkiongea usifike mahali ukasema nitaifanya tu. Fikeni mahali mkubaliane, maana ni kitu yenu na itawafaidi nyinyi.
Bila shaka.
Yes.
Itawatufaidi sote wawili.
Yes.
Consensus ni muhimu pale.
Sana.
Ndio. Naam. Je, ni vyema kutumia fedha zetu ili kuwekeza kwa ajili ya watoto na kwa njia gani ambayo ni bora zaidi?
Okay, ni vizuri kutumia pesa yenu kuwekeza kwa watoto. Na njia moja ya kuwekeza kwa watoto iliyo bora zaidi, hata sio kuwajengea nyumba na kuwanunulia mashamba, ni kuwasomesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakikisha yule mtoto kile anapursue, kama uwezo uko nao, umemsababisha afike mahali anataka. Hiyo itakuwa umeinvest long term. Huwa naambia watoto wangu na washirika kanisani, nawaambia wale vijana wanasoma, nawaambia ukimaliza kusoma sisi tumeegeza. Nawapatia slogan ambayo inatumika na benki moja hapa Kenya, inasema weka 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 weka. Kwa hivyo nawaambia ukiona nimepeleka school fees, nimeweka, nimeegeza. Sasa wakati umemaliza na ulisema unasomea kozi fulani, ukishapata kazi, now you are withdrawing ile pesa niliinvest.
Bila shaka. Reverend, inamaanisha nikuletee pesa ama wajaribu kusema nini?
Unazo?
Kama kijana wako tuseme mfano uliekeza, does it mean necessarily kwamba uliekeza nikuletee?
Hujanipata? Nimesema kijana huyu nimemwekezea kwa masomo, amesoma, amemaliza, hasikuje kuniitisha pesa.
Ndio.
Kwa mfano anataka kuoa, asikuje kuniitisha pesa ya mahari. Pengine ana mahitaji yake, asikuje kuniitisha pesa. Niliekeza. Ile kazi anayofanya ndio kwake ni withdraw ile kitu niliegeza. Aki withdraw ni zake. Simwambie akifanya kazi aniletee.
Okay.
Yes.
Na hii dhana ambayo pengine wazazi wanakuwa nayo sana Reverend, kwamba wewe nilikusomesha bwana, kwa nini usinipe pesa mimi kama babako mzazi? Ama pengine mjomba alisaidia katika kukusomesha, sasa ana demand kwamba kila mwezi awe na posho yake. Is it logic?
Nafikiri si logic kwa sababu nikusomesha si loan nilikuwa nakupa.
Okay.
Nilikuwa ninawajibika kwa majukumu yangu. Kwa hivyo nilikuwa nafanya yale majukumu mzazi anapaswa kufanya, na ni njia moja ya kukulea ili na maisha yako yawe mazuri in future. Ukisikia unaweza ukanipa, nitashukuru.
Lakini kama umeshikika kiasi ya kwamba huwezi kunipa, na mimi pia nikikufanyia yale na kufanyia, niwe nina surplus yangu, nina njia zangu, ninatafuta.
Ndio. Ndio.
Sasa hii dhana ya wazazi wanasema nilikusomesha, nataka kila mwezi unipatie kitu fulani, ama utume mahali fulani, ama usomeshe ndugu yako ama dada yako. Hiyo dhana si nzuri, kwa sababu namuingiza yule mtoto kwenye mitego ambayo pengine ndio anaanza maisha.
Naam.
Sasa atashindwa ni maisha anaanza ama anaendeleza maisha ya mtu.
Bila shaka. Lipo swali hapa nataka unisaidie kulijibu, Reverend. Ni ushauri, samahani. Hiyo ilikuwa tushaipitia. Ikiwa mmoja anapata kipato kikubwa kuliko mwingine, je, wanapaswa kuchangia gharama za nyumbani kwa usawa au kwa asilimia ya mapato yao?
Kila mmoja, kama nitoe kwa mfano, kila mmoja kama wewe amepata 50,000, mwingine analeta 30.
Ndio.
Ujue sasa nilisema sikiletwa kwa meza tukikubaliana, sikija kwa meza yote ni pesa yetu ni 80,000. Kwa hivyo our focus pesa yetu ni 80,000 ile inaingia.
Oh, sio ile kwamba
Si ile 50 ya mke ama ile, kwa sababu hapa shida inaingia wakati ni mke anapata pesa nyingi, ndio wakati mwingine pasipo.
Kwa nini wanakuwa na shida hivyo sana sana, Reverend?
Ninasema kule kukosa kuelewa na kukosa kuelimishana.
Reverend, Bila shaka.
Kukosa kuelewa na kukosa kuelimishana. Kuna mke hana shida kabisa anayenisikiliza. Yeye kwanza ndiye ana pesa nyingi zaidi ya mume mara tatu, na yeye haimsumbui. Nimekwambia wao wenye pesa ndogo ndogo wakati mwingine ndio wanatatiza.
Bila shaka.
Sasa yule aliyeelewa anajua mimi ni wa mume na pesa ni ya mume na pesa ni yetu. Kwa hivyo wanaketi wanafanya mipango yao kujua pesa yetu inahitajika kulipa bili za aina gani na inataka kutumika mahali fulani.
Ndio.
Kwa hivyo wanaifanyia si kwamba nina pesa nyingi kukuliko. Na mimi naongea kama pesa yako iko juu, wewe ni mke na iko juu kuliko ya bwanako, uelewe ya kwamba yule mume anahitaji heshima yake.
Bila shaka.
Yes.
Zuia hapo Reverend, nitakuwa narudi hapo unieleze zaidi, maanake hapo pia kuna tatizo. Sisi kama wanaume tutapaswa kuwa na wasiwasi na uoga wowote, pengine ukipata mke ambaye anapata pesa nyingi zaidi ya wewe, na does it inatoa ile nafasi yako kama mume pale kwenye nyumba? Na kama inaitoa utairudisha vipi? Utakuwa unanijibu hilo, lakini nataka nichukue mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, tafadhali tena sana, maoni yako tunayasubiria, ila kwa sasa usiende mbali.
The SoP TV, Healing Lives.